Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu mtu wa Mungu ulimwenguni kote uliko, na kuletea kisa kimoja cha mtumishi wa Mungu Petro ambaye alikuwa ni mvuvi wa samaki. Alikuwa amekesha kwa kuvua samaki kwa siku nyingi, na alikuwa na umri mrefu katika kazi yake, alikuwa na ujuzi wa kutosha kwenye hiyo kazi ya uvuvi wa samaki. Lakini siku moja ameenda kazini, kazi kwake ilikuwa mbaya kwenye ofisi yake ya uvuvi akiwa na nduguze. Wakati anaendelea kuvua hakuweza kupata chochote kile alicho kuwa amekusudia kukipata wakati anatoka nyumbani na kwenda kazini kwenye uvuvi. Na alipokuwa ameshindwa kupata chochote, walifikia hatua ya kukata tamaa. Walipokuwa wamekata tamaa pamoja na ndugu zake, wakawa wameahirisha kuendelea kuifanya ile kazi, wakawa wamefika kiwango cha kuosha nyavu zao. Cha kushangaza sana ambacho kilitokea kwenye maisha yao siku ile, wakati wanaendelea kuosha nyavu, alitokea Yesu ambaye alikuwa anapita kwenye eneo waliokuwa wakivua, ng'ambo ya eneo hilo waliokuwa wakivua. Walivyokuwa wamekutana naye, Yesu akamwambia, ndugu zangu, mmepata chochote? Akasema hawajapata chochote. Lakini pamoja na alivyouliza swali kwamba wamepata chochote, walivyosema hawajapata chochote, bado hakuwakatia tamaa kuwasaidia, maana Yesu yupo kwa ajili ya kusaidia maisha ya watu. Na walivyokuwa wamekosa, Yesu akawapa maelekezo ambayo walikuwa wayafanye ili waweze kufanikiwa kupata samaki tena. Yesu akawaambia, tweka nyavu mpaka kilindini. Wale watu walipolitii lile neno la Kristo, wakashusha nyavu zao kwenda kilindini, wakapata samaki kwa kiwango ambacho ni cha kushangaza sana. Walivyokuwa wamepata wale samaki, changamoto kubwa ilikuwa kwa Petro. Petro alishituka, akajua hii nguvu iliyotumika kusukuma samaki kuja kwenye nyavu zetu sio ya kawaida. Akaanza kumwondoa Yesu, akamwambia, toka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Nataka nikwambie ya kwamba popote pale ulipo, kama nguvu ya Mungu imekugusa na kukusaidia ukatoka kwenye changamoto fulani, hautakiwi kumfukuza aliyekupa nguvu, kama Petro alipokuwa amefanya. Baada ya kusaidiwa kupata samaki, hakutaka kushikamana na Yesu tena, akasema kwamba toka kwangu kwa sababu ni mimi mwenye dhambi. Yesu anapokuja kukusaidia kwenye changamoto uliyokuwa nayo, hata kama ni ndogo, wakati mwingine anataka na ile kubwa ulio nayo uifunue kwake ili aweze kukusaidia. Kwa Petro, pamoja na alikuwa amefanya kazi usiku kucha, alipobarikiwa kupata samaki, alivyomwondoa Yesu haikuwa suluhisho la matatizo yake. Ilitakiwa amfate Yesu kama alivyomwambia, tweka nyavu mpaka kilindini, akasema kwa neno lako nitashusha nyavu. Kwa vile alivyokuwa amelitii neno, itakuwa atii na kukaa naye na kuendelea kujifunza kutoka kwake. Wengi wetu tukitendewa huwa tunakimbia, tunarudi nyuma, tunashindwa kuendelea kumfata Yesu. Tunachotakiwa kwa sasa, baada ya kutendewa na Kristo, umekutana, amefanya muujiza kwenye maisha yako, hutakiwi kuacha muujiza ukabaki kwenye maisha yako afu Yesu ukamwacha. Unahitaji kumbeba Yesu na kwenda naye mahali popote unapokwenda, ili aendelee kukusaidia kwenye mambo mengine ambayo unakuwa nayo. Petro alifikiri kwa kupata kwake samaki matatizo yake yanaweza kuwa yameisha, kumbe kulikuwa na changamoto tena ya dhambi ndani yake ambayo Yesu ilikuwa na nguvu ya kumsaidia ili atoe zile dhambi zoko ndani yake, afikie hatua nzuri ya kuwa mtakatifu. Na baada ya kuona ya kwamba huyu ana uelekeo fulani, Yesu akasema acha vitu vyote unifuate. Hakuwa mgumu kwa sababu wakati amemfukuza Yesu hakumtupa, bado aliendelea kumng'ang'ania kwa sababu alijua yupo kwa ajili ya kumsaidia, na akafanywa kuwa mtu mpya kwenye kazi yake na maisha yake akabadilika na kila kitu kabadilika. Badala ya kuendelea kuwa mvuvi wa samaki, akafanywa mvuvi wa watu. Kwa changamoto iliisha pale na akabadilishiwa kazi. Mungu ukikutana naye anaondoa changamoto ya kwanza na ya pili na ya tatu, lakini pia anabadilisha na historia ya maisha yako. Amen.